Yes, tuko live hapa Tabata katika usiku wa birthday ya Masantula na moja kati ya invitees, wageni waalikwa kabisa, ni my brother Nanga hapa. Nikasema tuzungumze naye hapa kwenye hii carpet ambayo Masauti Lounge imetuandalia kupitia Bongo 24. Mnaitwa Mr. Mamen. Keep on subscribe, like na comment. Na kwaje my brother?
Kama kaa.
Vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri kweli kweli. Yeah.
Naona mambo yanaenda.
Bana bana bana, tukukutana ndo kama hivi, jambo liandaliwe tunakutana. Mambo ni mengi mjini. Yeah.
Hivi una siku ngapi za kubaki Dar es Salaam? Maana muda hautoshi.
Hamna, siku bado zipo zipo.
Sasa hivi safari nyingi.
Siku bado zipo zipo, hamna. Unajua wenyewe wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo ukiona unatoka sana na maana umehitajika. Yeah.
Uzuri mambo yanaenda pia Nanga, mjini wako. Tumtakie heri kwanza Masantula, afu tuendelee na habari zetu sasa.
Ya, mimi nampongeza bro kwa kuongeza namba. Lakini anatakiwa ajitafakari, umri unaenda, amefanya vitu vingi vikubwa na anaendelea kufanya vitu vingi, yuko kwenye tamthilia kubwa kubwa anaonekana, lakini bado anatakiwa aonyeshe makubwa zaidi. Watu wanafanya makubwa sana, akiwaangalia wenzie waliotoka nao huko hawajakata tamaa. Kwa hiyo naye anatakiwa asikate tamaa, aendelee kupambana ili kutengeneza njia nzuri ya sisi tunaokuja, ili kupita kwenye sehemu ambayo sio kuwa na mabonde mabonde mengi. Ya, kwa anatakiwa aendelee kupambana kusafisha barabara. Ya.
Bana Nanga, habari za tuzo zinasemaje huko? Tunaona BASATA wanaendelea kupost nominees, wasanii ambao wanashiriki, wanaowania na nini. Kwa upande wako Nanga, kwenye hizi tuzo na lipi la kutuambia ndugu yangu?
Mimi nasema tuzo ziko vizuri. Tuzo ziko vizuri, mchakato unaenda vizuri, na hisi kesho wanaweza katoa ratiba au jinsi ya upigaji kura. Lakini kila kategori inayotoka imetoka iko vizuri, washiriki wako sawa, sijasikia makelele mpaka sasa hivi. Nadhani marekebisho aliomba yarekebishwe yamerekebishwa, na nadhani hata tarehe ya tuzo imebadilika. Nadhani tarehe 22, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani kwenye tuzo kila kitu kiko sawa, atakayestahili atapewa, asiyestahili atapambana mwakani apate.
Hivi pale kwenye upigaji kura pale, maanake siku ya kwanza ile ambayo ilizinduliwa pale Jwarotana kulikuwa kuna screen pale. Kama kwenye category labda upo unatakiwa umpigie kura mwenzako, si ndio ilikuwa hivyo?
Ndio.
Kuna namna mlikuwa mnaenda sawa pale.
Pale tulikuwa tunaenda sawa, inategemea mtu na roho yake. Maana binadamu tumejaliwa roho tofauti tofauti. Pale ilikuwa ni kwa maoni yako wewe mchekeshaji. Wewe unajua nani alichekesha mwaka huu. Sijui unanielewa, hata kama wewe ni mchekeshaji. Unajua kuna tuzo zikija kwa mashabiki zitawachanganya watu. Kuna watu wana namba nyingi lakini hawakuchekesha mwaka uliopita. Hawakufanya vizuri mwaka uliopita. Kwa hiyo sisi kama comedian tunajua nani alifanya vizuri, nani hajafanya vizuri, na ndio maana ukawa na kipengele kile sisi kwa sisi tuchaguane kama first priority. Kwa hiyo ilikuwa jambo jema. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejua ni nani anafaa na nani hafai, kwa hiyo tumechaguana, na nadhani ndio kigezo cha kwanza kitaangaliwa pale kwa baadhi ya zile tuzo nne. Yeah.
Sasa hivi Baba Levo sijui niseme anawapambania sana au sisemi huwa anawakosea, kwa sababu nimeona huwa anajaribu kushughulika sana na comedians, mara msifanye show ba, mara nini mara nini. Nyinyi mnaona anawapenda au mnaona anajaribu kuwaingilia kwenye kazi zenu?
Anachokifanya Baba Levo inawezekana yeye kwake anaona kiko sawa na watu wengine wakaona kiko sawa na baadhi ya comedian wakaona kiko sawa. Mimi kwenye uwezo wangu mdogo nashindwa kumjaji kusema yuko sawa ama yuko sawa, isipokuwa kuna vitu vingine haitakiwa viache kwanza viende, sijui unanielewa? Kwa sababu mimi siamini kama Baba Levo ana uchungu kumzidi Koi, siamini kama Baba Levo ana uchungu kumzidi Evans Bukuku, siamini kama Baba Levo ana uchungu kuwazidi kina Deo, kuwazidi kina Mzee Shayo, sijui unanielewa? Hao watu wote ninaokutajia wanatengeneza comedy club, na hizo comedy club zinazalisha comedian ambao wanaenda kuperform kwenye Seven Media, sijui unanielewa? Na ili watengeneze hao watu lazima wapate sehemu ya kwenda kunoa matilio yao, sijui unanielewa? Uwezo ukaenda ukamjaribu mtu Mlimani City, kuna sehemu ambazo unatakiwa mtu uende kumjaribu. Bongo tuna sehemu chache sana Sehemu nyingi ni kumbi za starehe, sehemu za starehe, si unanielewa? Na sehemu ambayo unaweza ukapata changamoto nzuri ni hapa. Mfano kama unakuja hapa, unakuja kuchekesha, vibe kama hili kuwatuliza watu wakusikilize wewe, kipengele kingine hicho. Kwa hiyo ni rahisi ukimwambia mtu aje Mlimani City anakuja kumwangalia mtu fulani, ni rahisi. Lakini hapa mtu kaja kula bia, aanze kufikiria bia yake, alafu unamchekesha, ina maana mpaka akichukua attention yako, ina maana una kitu. Ndio pale tunasema umeshinda, material yako yamekubalika, ruksa kuingia vitani. Sasa yeye kama anaona comedy inaenda kufa kama mziki wa bendi, alitakiwa ashauri kabla ya kusema stop. Alitakiwa ashauri nini kifanyike. Bwana sikilizeni, comedy club za wenzenu ziko kwenye mfumo huu, mfumo huu, mfumo huu, mfumo huu. Inawezekana tumeambiwa za wenzetu kule hawarekodi, si unanielewa? Sasa na huku tunaweza tukatengeneza utaratibu mzuri kuliko kuanza kushout. Mimi naamini kama mtu una changamoto na mtu au ana changamoto na mtu, wazungumze wao personal, wamalize, wasiingize kwenye maisha ya watu. Comedy imekuwa maisha, comedy imekuwa ajira, comedy imekuwa kila kitu. Blaza kabisa. Ndugu yangu Nanga. Blaza kabisa.
Legendary zamani.
Yeah.
Kuna post niliona Saidi Saidi alijaribu kama kujibu kwa Baba Levo kwamba huyu mtu ambaye anaonekana kama atupambania ndo huyu ambaye anatuita kwenye show ambazo tunafanya matangazo mengi labda kuliko faida ambayo wanaipata. Baba Levo nikaona naye amejibu kwa wimbo anawashusha, tumewapa nafasi kidogo, wanatukana mpaka wadau shusha. Nikasema kwa namna Baba Levo alitumia kutoa watu wa comedy, labda ana uchungu sana kuliko kama akina Komi wataja, au kuna kitu katikati kati ya comedy na Baba Levo.
Mimi narudia tena. Unajua maisha haya bwana yana siri. Inawezekana watu wanaocheka leo kesho wakawa maadui. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndio maana nasema siwezi kumpinga Baba Levo wala siwezi kumsupport Baba Levo. Anachokiongea anakijua. Ndio maana nasema kama wana changamoto na watu wengine wamalize tofauti zao, wasije wakaharibu maisha ya watu wengi. Inawezekana anachokiongea yeye kikawa kiko sawa kwa kujenga, na pia inawezekana anachokiongea yeye kikawa kibaya kwenye kuharibu. Sasa comedy imetengeneza ajira za watu wengi sana. Inawezekana haya maneno yao kwanza watu wakatokea kutoiamini, kwa sababu ndo kwanza inachipukia sasa hivi, si unanielewa? Wadau wakisema waiamini comedy, warudi wawaamini wanamuziki, warudi wawaamini Bongo Movie. Ina maana tutazalisha panyarodi upya, tutazalisha vibaka upya, tutazalisha wauni wapya, si unanielewa? Kwa hiyo wao wamalize tofauti zao ili maisha mengine yaendelee, wasije wakaumiza vijana.
Katokea kama yaliyotokea kwenye boxing.
Yasije akatokea kama yalotokea kwenye ngumi. Si unaona bwana sasa hivi Azam hawaonyeshi ngumi, kisa tu mambo yao ya kijingajinga tu, mambo ya hapa na pale, mara ukataka bilioni hizi bilioni hizi. Haya mambo yataenda yataharibu karia za watu. Kwa hiyo wakae kama wana changamoto yamalize basi, ili maisha mengine yaendelee. Yeah.
Bana, comedian sasa hivi bwana, wiki mbili nani kanunua gari, wiki moja nani kanunua gari, zinalipa sana sasa.
Comedy inalipa. Ukishaona watu wanaikimbilia sehemu hiyo, sehemu hiyo ina ugali mkubwa. Ya, comedy inalipa kiukweli kabisa, comedy inalipa kwa sababu watu wanaishi kupitia comedy. Na sasa hivi tunaweza tukasema sijui maisha yamekuaje, ila watu wana stress sana. Watu wanapenda sana comedy, watu wanasupport comedy, watu wanapenda comedy, watu wanawasupport sana wasanii wa comedy. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni haki yao kuvuta mandinga, na sio mandinga tu. Mimi naamini kunakoelekea wataanza kuposti mamijengo makali, sio, unanielewa? Maana wataishia kwenye magari tu, wataelekea mpaka kwenye majumba makali huko, magari makubwa makubwa. Maana sasa hivi simshazoea hivi vidogo vidogo, magari makubwa makubwa. Mimi naamini tunakoelekea ni pazuri zaidi. Yeah.
Mimi nikuulize kwa comedians ambao wamemiliki magari, mtajie top 10 yako, ajua huyu ana gari kali, huyu asubiri mwakani, huyu noma, huyu hivi. Top 10 yako Nanga.
Sasa changamoto ujue bwana, kila mtu anamiliki vile ambacho yeye anaona anaweza, si
Ndio kuniambia na anachoweza mtu hataki range.
Yani uwezi ukafikia level ambayo mwingine yupo. Mfano, dili atakalochukua Koi Mzungu sio dili atakalochukua Juma Jicho.
Dili atakayochukua Steve Mweusi sio dili atakayochukua Kidege. Ni watu ambao wameachana nafasi, kila mtu ana nafasi yake, na ndio maana kila mtu ana gari la aina yake. Steve ana CX-5 Mazda, Juma Jicho ana Passo sijui. Shafi Blandi ana Crown, ila Koi Mzungu ana Range mwaka wa mbele, sijui unanielewa. Kwa hiyo watu wako tofauti tofauti, kwa hiyo huwezi ukawalinki hivyo ya.
Sawa, una ndugu yote msanii anaimba imba?
Mimi nina ndugu wa damu sina, ila washikaji wengi wanaimba.
Basi utawaambia huku Mbosso anatoka Wasafi, inasemekana huko ndio Baba Levo, alafu kuna nafasi ya watu kama sita wanatakiwa waende kule.
Hiyo inakuwa changamsha genge hiyo, changamsha genge hiyo. Swala la Mbosso kutoka muda mrefu tunalifahamu, wao wameamua kuliintroduce juzi kati saa, na hiyo ya kusema watafuta watu sita, hiyo changamsha genge hiyo. Rekodi lebo haiko hivyo.
Watu hapo.
Yaani inawezekana watu wapo ila wataka attention ili wawaachie watu wao. Yeah.
Tuachane vitu.
Tuachane navyo tu hivyo vitu.
Sawa.
Sisi tuangalie Kilungi kaenda wapi, alipo tupo.
Si ndio?
Alipo Kilungi tupo.
Sawa sawa. Nanga, mkisafiri vile mikoani vile, mmeenda mkoani wa comedians kadhaa, nani huwa wanakimbia kimbia?
Yeah.
Yani inaweza mkafika sehemu mwana akatoroka kidogo, ana mizigo mingi, visingizio tumeitwa kwenye kazi, ana bebe za kutosha, yani lazima atoroke. Nani?
Mimi mara ya kwanza kusafiri ilikuwa trip ile Dodoma nilivyoenda mara ya kwanza kwenye mkutano mkuu, ndo mara yangu ya kwanza kwenda. Na uzuri Koi alitupambania. Yaani serikali ilipambana, Chama cha Mapinduzi walipambana, lakini Koi alipambania kwenye usimamizi, sijui unanielewa. Kwa sababu kuna sehemu tulitakiwa tupelekwe mara kwanza, kwa Koi aliona thamani ya comedian aloenda nao, akaona wastahili kulala pale, tukabadilishiwa tukaenda 5 star na tulikuwa tunaishi vizuri, kuamka wote, maana ilikuwa hauwezi ukatoka tu ili mradi gari limefika, mnatoka mnaenda sehemu husika, mnarudi, kila mtu yuko vyumbani. Kwa huko kwingine vilikoendelea hatujui.
Sawa.
Yeah.
Utaratibu sasa hivi shati za njano kijani.
Mimi bwana nimejikuta tu sina nguo ya kuvaa, nikasema nalipachika hili hili nije nile keki nikalale. Ila sijamaanisha ulichokimaanisha.
Shukrani sana ndugu yangu.
Watafanya Black na Mr. Moja watu.
Haya bwana, huyu ni Nanga tunazungumza naye hapa katika usiku wa kuzaliwa Masantula. Mimi ni Mama, keep on subscribe Bongo 24. Ciao.